Tunahojiana na mashabiki hapa, lakini tumekutana na mashabiki kama unavyowaona ni wapinzani wa jadi. Mambo vipi?
Ah, si safi.
Leo ni siku ya mechi ya mabingwa, wanavyoita wenyewe kwamba ni ligi ya mabingwa na wanaokutana ni mabingwa.
Sawa.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa Da Young Africans, ndio?
Yeah, ndio.
Kipi ambacho kimekuvutia wewe katika siku ya leo?
Cha kwanza kilichonivutia ni kwamba nimekuja kuangalia na kushuhudia kwamba Al Ahly ni timu kubwa sana, na ukizingatia Simba wenyewe sasa hivi wana rekodi yao fulani kwamba wana kauli mbiu yao kwamba huo ni da, kwamba timu yoyote ikiingia hapa Dar es Salaam lazima ife. Sasa na mimi nimekuja kushuhudia wakati najua kwamba Al Ahly ni timu ambayo ni ya tatu duniani kuwakilisha mabara. Sasa nataka nione kauli mbiu yao kwamba itatimia au haitatimia.
Kama kauli yao haitotimia, wewe utafanya nini?
Nitawapongeza walipofikia. Nitawapongeza walipofikia, hao ni watani. Kikubwa ni kwamba wasikate tamaa. Wataendelea kupambana na mechi zijazo kwa sababu level yao tunajua ni AS Vita na Elmeleki, lakini kwa Al Ahly wakasome.
Kwa nini kwa Al Ahly wakasome?
Kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa sana, kwa sababu ninaposema timu kubwa namaanisha kwamba inawazidi kila mbinu na mchezaji mmoja mmoja wana uwezo mkubwa sana kuliko wenzetu hawa Simba. Si ni ndugu.
Huyu hapa ni ndugu yangu, nimemleta ashuhudie. Yaani nimemleta leo nimthibitishie Simba ni kubwa kuliko kitu chochote hapa Tanzania. Leo hapa Al Ahly anakufa tena kuanzia goli 3 na kuendelea. Sio chini ya hapo, na nimemleta athibitishe kabisa. Sitaki tena tuende nyumbani aanze kukoroma koroma. Nimemleta uwanjani hapa aiangalie Simba, amuone Chama Triple C Mwamba Lusaka Miquissone anavyowakimbiza wale Waarabu. Naam. Hiyo lazima nikae naye ili asikimbie. Maana huyu hapa juzi alipata draw iliyopita akaanza kutamba, leo nikamwambiaje? Sawa, wewe umepata draw umetamba. Utakuja utaonana ijayo ile. Ila hapa tunataka tumpige Al Ahly kwanza ili utopolo ijayo ile, wakija waje kiwoga tunawapiga 5.
Labda tukiangalia kwamba wewe ni Simba, wewe huyu ni Yanga, na utamaduni wa Benjamin Mkapa kwamba kila mashabiki wana sehemu yao ya kukaa. Je, umejiandaaje kuweza kuweka ulinzi kwa ndugu yako?
Kwa ulinzi unajua nimeshamwambia kabisa asete maneno machafu. Kwa unajua hii ni Simba na hapa hakuna cha Yanga wala nini, hapa tuko Simba peke yake. Kwa hiyo amekuja, najua mambo ya ushabiki hata Al Ahly wamekimetia goli mle, asete maneno machafu. Kwa hiyo inabidi awe kimya kwa sababu hapa yuko himaya yetu. Kwa hiyo inabidi atulie kabisa, nimeshamwambia toka nyumbani.
Kwa maana kwamba Al Ahly wakifunga yeye apose.
Atulie, asinyanyuke ng'ang'a akaleta midomo mdomo, hamna, inabidi akae.
Uoni kama umemweka kifungoni kidogo?
Hamna, sio kifungoni, inabidi ndio hivyo. Hata wao wenyewe ingekuwa labda ni Yanga inacheza, afu mimi labda nimekuja uwanjani afu na mshabiki wa Simba, afu Yanga labda Yanga ifungwe, afu mimi niamke nishabikie, na unajua tena taratibu za Simba na Yanga tulivyo. Ni watu ambao utani sometimes wakishakasirika lazima inatokea chochote wanachoweza kufanya.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakuna cha paka wala panya wala mbwa. Lazima wafe. Unaona? Lazima wafe. Wala hakuna cha chama. Lazima nishangilie. Hiyo iko wazi. Lakini kushangilia sio kwamba nimewatukana. Ni furaha yangu moyoni. Ubaya ni kuwatukana. Mimi nashangilia kwa furaha yangu moyoni na wenyewe wataona. Lakini sitawarushia tu si lolote. Unaona?
Kwa maana kwamba ukiangalia historically kwamba mtu ambaye mwenye jezi kama ya kwako akienda kukaa kwenye upande wa Simba huwaga panaleta tafulani kidogo.
Na
Sasa je, wewe umejiandaaje kutokana na hilo swala?
hapana, kwa sababu gani? Watu wa Simba kwanza kwa siku ya leo nitakiwa wawe waelewa kwamba mimi ni mwanamichezo, mimi ni mpenda soka. Sawa? Kwa hiyo kitendo cha kukaa nao kwanza kitawapatia motisha fulani ya kusema kwamba kumbe hao wenzetu upande wa pili wapo, ngoja situonyeshe show. Umeona? Lakini sio kugombana wala kupigana. Sawa? Mimi nataka wafe kiume. Walivyosema wao kwamba tunakufa kiume, kwamba kufa kwao wenyewe wanadai ni draw, lakini hapa hakuna cha paka wala panya wala mbwa. Mtu lazima afe.
Kwa hiyo kufa kufa tu.
Kufa kufa tu. Tena Al Ahly leo atawapiga zaidi ya matatu. Hapa hapa.
Kuhusu swala la Simba kufa, hicho ni kitu yani ni hadithi za vitabuni tu. Hapa Simba tunashinda kuanzia magoli 3 na namwambia hapa hapa, yani Simba tunashinda kuanzia goli tatu na tunaenda kuthibitisha sasa hivi. Tukifungwa nimeshamwahidi nilichomwahidi, nimemwambia nitampa 20,000 kama Simba tukifungwa. Na hicho ni kitu ambacho anajua kabisa. Yaani Simba hapa lazima tumuue mtu. Tunaangusha dude kubwa leo hapa Taifa. Lazima dude lianguke.
Kuna mtu anaitwa Lali Bwalia. Kuna mtu anaitwa Walter Bwalia. Walter Bwalia ni mchezaji mkubwa sana. Yule ni Lali Bwalia, yani yuko hapa Lali Bwalia.
Yaani
Yule ni Walter Bwalia. Unaona?
akumbuke wote bwana tuwafunga Nkana akiwemo vile vile.
Na nataka kuonyesha show leo kuthibitishia kwamba siku ile kwamba kuna vitu vidogo ambavyo hakuwa navyo, na ile ni timu kubwa Al Ahly, na combination ya Walter Bwalia sasa hivi nafikiri kila mtu anaelewa. Sawa?
Yaani kwamba bro, Otabwa tulifunga Nkana akiwemo na leo tena anakufa akiwemo hivyo hivyo.
Lazima ufe.
Yaani kufungwa ni kitu ambacho kimeandikwa kabisa, kishaandikwa. Kilichobakia ni matokeo tu uwanjani. Kuhusu kufa kufa pale pale.
Kwa Al Ahly hata ukichezesha saa 8, hata mngechagua saa 7, kufa ni pale pale.
FC Vita walisema hivyo hivyo kwamba tunakufa tukamuua FC Vita ugenini. Leo hapa tena Al Ahly anakufa. Atoki mtu hapa kwa Mkapa. Tushasema kwa Mkapa atoki mtu.
Bado tunaendelea kuongea nao hapa. Mambo mzima, umekuja uwanja wa Taifa kuiangalia Simba.
Safi, habari za kwako? Ndio.
Nini ambacho unakitarajia katika mechi hii?
Matarajio yangu 90% kwamba ushindi ni wetu.
Ushindi ni wenu.
Yeah.
Ni kipi ambacho kinakupa jeuri hiyo?
Kinanipa jeuri hiyo kwa sababu na ubora wa timu yangu, wachezaji wako vizuri kila idara. Hakuna, yani siwezi kumzungumzia mtu kusema kwamba huyu hafai ama huyu anafaa, lakini wote mimi ninaamini wako vizuri. Ninatumaini leo tunaondoka na furaha ya kutosha.
Furaha ya kutosha ya magoli mangapi?
Yaani kwamba magoli kuanzia 2 kwenda mbele.
2-0 au 2-1?
2-0 hiyo.
2-0.
Ndio.
Kwa nini unaipa 2-0?
Huwaga kwa Mkapa huwa hapo ni mtu.
Hapo ni mtu.
Yes.
Ni kwa nini kwa Mkapa hapo ni mtu?
Uhakika ni nyumbani.
Kwa maana kwamba jinsi ambavyo nyinyi mnakuwa mchezaji namba 3 ndio kitu ambacho kinawafanya nyinyi muwe mnashinda katika uwanja wa nyumbani.
Hapana, yani kwamba ishu iliyopo hata mtoto anakuwa huru akiwa kwao. Kwa hiyo na sisi tupo huru, tupo kwetu kwamba tunafanya kile ambacho tuna uhakika nacho. Kila sehemu uwanja tunautambua nini kinafanyika na nini matarajio yetu.
Kwa jinsi ambavyo umeangalia tension ya mechi na jinsi ya hizi timu mbili ukubwa wake, unauonaje mchezo?
Kiufupi mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu kwa timu zote mbili, iwe Al Ahly au Simba. Lakini kihistoria na kiufundi, tukianza kihistoria Simba haina yani kwenye uwanja wa Mkapa hainaga historia mbaya siku zote. Hakuna Mwarabu aliyewahi kutoka salama hapa. Al Ahly pamoja na ubora wake wote alishawahi kutoa draw mara moja tu kwa Simba. Mechi zote amekufa hapa kwa Mkapa. Tukija kwa sasa kwenye kiufundi timu zote atakayejipanga vizuri anaweza akashinda, iwe Al Ahly au Simba, lakini mategemeo makubwa sana kwa Simba kwa sababu ya tension aliyokuwa nayo kwa sasa, na kauli mbiu yetu ndio inayotusaidia sisi kuweza kuibuka na ushindi. Hilo tu ndo ninaipa 100% kuibuka na ushindi ndani ya viunga vya Mkapa. Na kwa sisi mashabiki wa Simba siku zote ni mashabiki tulioelimika na ni wasomi pia. Hatuna tension ya kugombana wala kufanya nini pindi huwa tunakubali matokeo. Tunapofungwa tunakubali matokeo, tunapotoa sare tunakubali matokeo, hata tukifungwa pia tukishinda tunakubali matokeo pia. Kwa hiyo sisi sio wale wenzetu utopolo ambao wakifungwa wanaanza kulalamika, wanaona kama wao ndo waliojaliwa kuwa na ushindi siku zote. Yeah. Kutakuwa kuna amani kwa sababu sisi ni watu ambao pamoja na kuipenda Simba lakini sisi ni wapenzi wa mpira, yani wapenzi wa soka. Tulianza kulipenda soka kabla ya kuipenda Simba. Kwa hiyo ni halali tutakapofungwa tunakubali matokeo kwamba siku zote mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Unapofungwa unajiandaa kisaikolojia kwamba nimefungwa na timu bora, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Ukifungwa kubali kwamba bwana mwenzangu amenishinda ubora, umeona, amenizidi mbinu, amenizidi pia ujanja, kwa sababu wanasema hivi one mistake one goal.
Pindi unapofanya makosa, kuadhibiwa kupo, lazima uadhibiwe, na adui na mpinzani anapofanya makosa anaadhibiwa pia. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa kikatili sana, unaleta matokeo ya kikatili sana. Ndio.